Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa ya Winner Media tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans, juu ya taarifa zake ambazo zinapatikana ndani ya kikosi hicho, kukiwa kumeweza kuibuka moja kati ya taarifa ambayo nimeweza kukusogezea hapa exclusive, uweze kujua ni nini ambacho kimeweza kutokea mpaka klabu ya Young Africans kuweza kuchukua maamuzi hayo ambayo wameweza kuyachukua kwa siku hii ya leo, maamuzi magumu juu ya mchezaji wake ambaye waliwahi kumsajili ndani ya kikosi hicho na kuwika kweli kweli. Sasa kabla tujaendelea, nikukumbusha kwamba kama bado hujabonyeza neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, basi bila shaka kuanzia hapo na kuendelea siku zote zinazokuja utakuwa ukiweza kupata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia wewe moja kwa moja kwenye simu yako na kuhakikisha kwamba unapata taarifa zetu murua kabisa popote pale unapokuwepo. Hii hapa ni Winner Media, endelea kukaa na mimi mwanzo mwisho nikusogezee kile ambacho kilichopo mezani kwa siku hii ya leo kutoka hapa Winner Media, ukiweza kujua yale yote makubwa ambayo yameweza kuendelea. Bana, kiwango umekionaje cha mchezaji wa timu ya taifa? Hapa nazungumzia Clement Mzize kwa kile ambacho amekionyesha kwenye mchezo huo mkubwa kabisa ambao aliweza kuucheza kwa siku ya jana katika timu ya taifa ya Tanzania. Unaona bana, lakini kutokana na kiwango ambacho alichokionyesha hapa nazungumzia kwenye upande wa timu ya taifa. Kabla tujaendelea kwenye story ya Young Africans, tupitie kile ambacho ameweza kukiandika Farhan Kiam juu ya Taifa Stars. Anasema kwamba bado Taifa Stars haina mshambuliaji daraja la legend Mbwana Samatta Popa. Bado Stars haina golikipa daraja la Aishi Salum Manula. Bado Stars haina winga daraja la Simon Msuva. Jana wamekosekana, mapengo yao yameonekana, bado hatuna mbadala wao. Unaona bana, ehe. Kwa hiyo ukiweza kuona bado watu wanakataa juu ya kile kinachoendelea, lakini Aucho ameweza kufunguka ukweli kutoka moyoni kabisa hapa akiweza kuelezea kile ambacho anachokutana nacho Tanzania akiwa huko kwao Uganda. Ameweza kuwaeleza Waganda kile ambacho kimetokea katika kikosi cha klabu ya Young African na Tanzania kwa ujumla. Kiungo mkabaji wa Young Africans Khalid Aucho kwa sasa yupo katika kambi ya timu ya taifa ya Uganda The Cranes, huku akifichua kinachoibeba ligi kuu bara katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Aucho kama dokta amesema uwekezaji ndio sababu kubwa ya ligi kuu bara na ushawishi kwa nchi nyingine kuifuatilia na kuishabikia baadhi ya wachezaji pamoja na timu wanazozichezea. Kiungo huyo ambaye ni mmoja wa nyota 14 wa Yanga walioitwa katika timu za taifa tofauti kwa mechi za kimataifa za kuwania tiketi ya AFCON 2025, alizotolea mfano Yanga, Simba na Azam, namna vinavyosajili wachezaji wa kigeni kutoka mataifa mbalimbali wanapocheza ni rahisi kuangaliwa na mashabiki wa nchi walizotokea. Nimeona uwekezaji wa soka Tanzania ni mkubwa, ndio maana ligi yao inaonekana ina mvuto na kuwavutia wachezaji nje ya taifa hilo kuichezea, na wamekuwa wakifanikiwa kucheza kwa kiwango cha juu, alisema Aucho mwenye umri wa miaka 31, na kuongeza mfano ni rahisi mashabiki wa Zambia kuwafuatilia kina Chama, Kelly Musonda au Joshua Mutale na wengine wanaocheza nje ya Yanga. Stephane Aziz Ki, watu wa Burkina Faso watamwangalia akicheza Uganda, wataniangalia nikicheza, hivyo lazima ligi hiyo itakuwa na ushawishi mkubwa. Aucho alisema uwepo wao kama wageni unasaidia kuibua ushindani dhidi ya wazawa, jambo linalotengeneza na kupatikana kwa wachezaji watakaoisaidia timu zao za taifa. Ligi nzuri inatoa wachezaji wazuri, faida ambayo wanaipata wazawa wanapoonyesha kiwango kizuri nje na kuzisaidia klabu zao, watalifaidisha taifa lao katika mashindano mbalimbali, alisema Aucho.
Unaona bana. Lakini shabiki wa klabu ya Simba maarufu Fumbo Khan amesema ya kwamba kama Faisal ndio anacheza hivi abaki huko huko Azam asije Simba. Unaona bana, kikataa kiwango ambacho alichokionyesha hapa. Anazungumzia Faisal katika mchezo huu ambao waliweza kucheza, ukiweza kushuhudia hilo likiweza kutokea. Lakini taarifa nyingine ni kuhusiana na Jemedari Saidi anasema kwamba Wydad haijawahi kutuma ofa kwa Mzize. Ehe, sasa mambo ndo yanazidi kuwa mambo kweli kweli. Wakati watu wengi wakisema ya kwamba ama taarifa zikiibuka kwamba klabu ya Wydad ambayo inanolewa na kocha Rulani Mokwena kutoka kule Morocco imedaiwa kwamba ikituma ofa mara tatu ambazo klabu ya Young Africans ya mwisho ilikuwa ni bilioni 1.9, Young Africans waliweza kuichomolea na kuikataa. Hivyo basi mara baada ya kuweza kuibuka kwa taarifa hiyo kwa Young Africans kuweza kuikataa ofa ya bilioni 1.9 ambayo ilitolewa na, hapa nazungumzia Wydad ambao waliweza kujitokeza hadharani. Sasa mchambuzi wa soka Jemedari Saidi amesema kwamba Wydad haijawahi kutuma ofa kwa Mzize. Ukweli ni kwamba hata Mzize inawezekana hata Wydad hawamjui. Wydad hawajawahi kutuma ofa yoyote kumtaka Mzize, na Wydad wangemtaka Mzize, nina uhakika mpaka muda huu angekuwa yuko Morocco. Timu pekee iliyotuma ofa kwa Mzize ni Kaizer Chiefs ya South Africa. Hizi za kuhitajika na Wydad ni propaganda ambazo wameanzisha viongozi wa Yanga kwa sababu wanazozijua wenyewe. Mzize sio aina ya wachezaji wanaohitajika na Wydad. Unaona bana. Ehe, mnakubaliana na maneno ya mchambuzi ama ni vipi? Kwamba Wydad hawajawahi kutuma hapa nazungumzia ofa kuelekea kwa Mzize katika kumhitaji. Kwa hiyo inaonyesha kwamba pengine kwamba kuna mambo ambayo labda Jemedari anayajua, sisi wengine hatuyajui. Dabo amefunguka, ameweka hadharani kile kilichotokea mpaka yeye kushindwa kuonesha kile ambacho alichokuwa nakitaka katika klabu ya Azam. Sikuwa na mahusiano mazuri na baadhi ya wachezaji. Tumevunja kila rekodi kwa msimu wangu wa kwanza. Mwanzoni tukiwa Tunisia, wachezaji walikuwa wagumu kidogo kunielewa. Baadhi ya wachezaji hatukuwa na mahusiano mazuri, hasa wale waliokaa muda mrefu kwenye timu kwa sababu hawakuzoea maisha mapya. Baadhi ya nukuu za kocha Yusuf Dabo aliyefutwa kazi Azam FC akiweza kuelezea kwamba wachezaji waliokaa muda mrefu kwenye timu hawakupendezwa na kile ambacho kocha alikuwa nacho. Unaona bana. Kwa hiyo watu wanasema ya kwamba pengine tungeweza kushuhudia makubwa zaidi kutoka kwa, hapa nazungumzia si wengine wachezaji wa Azam kuweza kufanya vizuri katika mchezo ambayo waliweza kuwa wakiweza kucheza, na pengine wakati mwingine anasema ya kwamba labda wangempa muda msimu huu angeweza kuwapa taji la ligi kuu ya soka ya Tanzania bara, kwani malengo alikuwa nayo kama alivyoweza kuishia msimu uliopita nafasi ya pili, wangeweza kuishia nafasi nzuri zaidi. Wewe unafikiri kwamba Dabo angepewa muda? Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment.